Mwanamke mwenye umri wa miaka 28 kutoka kijiji cha Nyalwanda, wadi ya Kingandole, eneo bunge la Butula, anaendelea kuuguza majeraha katika hospitali ya Khunyangu baada ya kupigwa, kukatwa na kujeruhiwa na mumewe alfajiri ya Alhamisi hii nyumbani kwake. Mwanahabari wetu Jeremy Omondi na kina cha taarifa.
Emma Akuku, mama ya watoto wawili, anasema mumewe Dennis Juma Onyango alifika nyumbani alfajiri saa 11 akiwa amelewa, akiandamana na wenzake, na muda mfupi baada ya kufunguliwa mlango alianza kumpiga na kumtendea unyama huo bila kumweleza sababu.
Mimi mume wangu alikuwa nyumbani, alikuwa amelewa, akaniambia niamke nifungue mlango, nikaamka nikafungua. Baada ya kufungua mlango, baada ya kukaa kunyamaza, wale wenye walikuwa wamekuja nao wakaanza kuenda, wenye walikuwa wamesalia wakabaki nje ya geti, akaanza kunifanyia vitu kama hizo. Aliumiza mgongo, akanipa majeraha kwa uso. Naomba kama nimekosea, ananiambia tu nimekosea, ama nifukuze niende.
Kulingana na Emma, hajawahi pigwa na mumewe na hii ndio ilikuwa mara yake ya kwanza.
Hakuna kitu aliniambia sababu kunipiga.
Inadaiwa baada ya kutekeleza unyama huo, Juma alielekea kwa jamaa mmoja ambaye alishuku kuwa ana uhusiano wa kimapenzi na Emma na hivyo kumvamia na kumjeruhi.
Akatoka hapo akaenda kwa kina Sila, ati rafiki yangu. Kwenda akapata kijana amelala fufufu, hata hajielewi, akaanza kumpiga shemeji yake, akamwambia ukiwa unafanya hivi ni babangu ndiye amekufa hivi, na babangu angekuwa hai ungekuwa unafanya hivi kweli? Yule akamwambia mimi sitaki kujua, na akampiga, na yule akamchukulia tu, kwa sababu alikuwa anazingizia rafiki yangu alimpata amelala fufufu, hakuwa anajielewa hata.
Kwa mujibu wa Kelly Ogutu, tabibu ambaye pia anashughulikia visa vya dhuluma za kijinsia katika hospitali ya Khunyangu, mama huyu alifikishwa hospitalini akiwa amepoteza fahamu huku mwili wake ukiwa umeloa damu.
Mgonjwa alikuwa amekatwa katwa, mgonjwa akawa ako hali mbaya, amekatwa kichwa, amekatwa macho, hangeweza fungua, hangeweza ona, midomo imekatwa, upande wa makalio yote ilikuwa imekatwa. Cha kutamausha ni kwamba mume wake ambaye ako naye watoto wawili ndiye alimfanyia matendo ya kinyama hadi akamkatakata sehemu zake za uzazi.
Licha ya kuwa kwa sasa Emma amerejesha fahamu, makovu mengi mwilini mwake yanaonyesha taswira ya unyama aliyotendewa na mmewe. Kulingana na tabibu Kelly, ingawaje Emma anaendelea kupata nafuu, huenda kukawa na madhara mengi siku za usoni.
Inaweza mletea madhara baadaye. Ya, atakuwa na constant headache, atakuwa na wakati sometimes unapata wengine wana develop inaitwa aje kifafa, kuzimia zimia. Na huyu msichana ambaye ni miaka ako na 29 years, she's still young, mbeleni hawezi pata trust akatrust any other person wa the opposite gender. In case of anything kidogo atakuwa anakumbuka majeraha aliyopitia, na unapata anaweza anza kuexplode vibaya, pia anaweza anza kuwa violent.
Kwa sasa jamaa aliyetekeleza unyama huo anadaiwa kutoroka, msako dhidi yake ukiendelea. Kaimu chifu wa Marachi ya Kati Edwin Oduori amethibitisha kisa hiki akiwataka wakazi wa eneo hili kuepukana na vitendo kama hivyo.
Nilimtembelea hospitali ingawaje hakuwa na uwezo wa kuongea, alikuwa amepoteza fahamu kufikia hiyo Sunday. So niliwa advise wakaenda wakaripoti hiyo kesi Murumba Police Post na wakapewa P3, wamejaza hiyo P3. Niliongea na witnesses wakakubali kuandikisha taarifa kwa polisi. Kwa hivyo faili imetengenezwa na polisi wa Murumba Police Post na mtuhumiwa ametoweka, ingawaje tunajaribu kumtafuta.
Nikiwa hospitalini Khunyangu katika eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, naitwa Jeremy Omondi.